Jambo hili lilimshangaza sana MwanaMalundi. Kisha yule bibi akamwambia waende mpaka kwenye ule mti aliyokuwa ameupanda MwanaMalundi kujikinga dhidi ya kifaru mwenye hasira kali. Walipofika pale, yule bibi akaanza kubandua magome ya mti, akayabandua vizuri kabisa, kisha akamwambia warejee nyumbani ili aende kumtengenezea dawa na kumzindika kimatambiko ili awe mshirikina mkubwa. Basi wakarejea zao nyumbani. Yule bibi akamtengenezea dawa, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa MwanaMalundi kuwa mshirikina wa ajabu na wa kutisha sana kutoka katika kabila la Wasukuma. MwanaMalundi alikuwa na mambo ya ajabu sana. Alikuwa na uwezo wa kulima viazi vitamu asubuhi, alafu ikifika jioni mwanaume anakwenda kuvuna vile viazi vikiwa vimekomaa kabisa. Siku moja kulikuwa na mashindano ya ngoma katika kijiji alichokuwa akiishi MwanaMalundi. MwanaMalundi alikuwa hodari sana wa kucheza ngoma za kienyeji zilizofahamika kwa jina la Kahena kwa wakati huo, lakini hivi sasa ngoma hizo zinafahamika kwa jina la Wigashe. Basi MwanaMalundi siku hiyo akawa amewaalika watu mbalimbali waweze kufika kwenye kijiji hicho waweze kushindana kucheza ngoma hizo. Lakini pia MwanaMalundi alikuwa na tahadhari ama alikuwa na desturi ya kuwatahadharisha mahasimu wake au washindani wake pindi wanapokusanyika kwa pamoja kwamba wasiende wakiwa wamejipaka dawa za aina yoyote. Aliwaeleza kwa lugha ya Kisukuma kwamba
Beng'we biyaguza munhu aha ībilile bogota, ūkūtola mukūtolela aha, ūlūsabo mukūpandīkīla aha.
Hii ikiwa na tafsiri kwa lugha ya Kiswahili kwamba nyinyi, asije mtu amejipaka dawa ya aina yoyote hapa. Basi kama ni kuoa ataoa hapa hapa, na kama ni mali atazipata hapa pia. Mahasimu wake au washindani wake MwanaMalundi hawakuweza kumwelewa vizuri. Wengine hawakusikiliza maelekezo yake, wakawa wanakwenda katika zile ngoma wakiwa wamejipaka dawa. Lengo la kujipaka dawa, walitaka kupima uwezo wao na ule alionao MwanaMalundi, lakini waliambulia patupu na mwisho wao ilikuwa ni mauti, kwa sababu MwanaMalundi alikuwa na dawa za ajabu na za kutisha sana. Basi wakiwa wanaendelea na taratibu za ngoma, kukawa kumetokea shida ya kuni, ikabidi baadhi ya wanawake wamfate pale MwanaMalundi akiwa kama ndiye kiongozi mkuu na mtaalamu zaidi kuliko wengine, wakaenda kumweleza shida ya kuni za kupikia. Basi MwanaMalundi akanyanyua mkono wake akasonta mbele kule ambako kulikuwa kuna miti iliyostawi tena yenye majani ya kijani kabisa. MwanaMalundi akaamuru kwa lugha ya Kisukuma, umagi pia bingwe, yaani akiwa anamaanisha kwamba vile vyote alivyovisonta kwa kidole chake vikauke. Ajabu ni kwamba ile miti iliyokuwa imestawi kwa matawi ya kijani ilikauka pale pale, utafikiri miti ambayo imepigwa jua kwa misimu miwili mfululizo. Lakini sio miti tu peke yake, bali hadi watu waliokuwa upande ule ambako MwanaMalundi alinyoosha mkono kusonta, na wao pia walikauka.